Bana, hatukutarajia kama tutakuta nyumbani kwako Mama Latifa. Ni siku nyingi sana. Huu mji bana, unahisi kama ulikuwa umeshaukimbia. Shida ilikuwa nini? Baba Franci alikuwa ameshakuteka kiasi kile kwamba mpaka ukasahau nyumba yako?
Kwani hapa leo nimewaita mje kuzungumzia habari za Baba Franci, Baba Latifa. Mimi sasa hivi Baba Franci hana nafasi katika maisha yangu. Unaelewa?
Eh.
Hapa sasa hivi namtrendisha mume wangu wa halali, baba wa watoto wangu.
Eh.
Baba Latifa, Baba Juma.
Kabla tujaenda kwa mume wako halali, kwa sababu tunafahamu alikuwa ni mume wako halali. Vipi Baba Franci, nini kimejiri?
No comment kwa Baba Franci.
Kwamba hamna hata kwamba kuna hiki na hiki, kwamba leo hamna comment yoyote, na ndo mwanaume uliokuwa unamsifia, au sisi tumesahau? Na watazamaji pia wanamkumbuka Baba Franci, ulimsifia sana na ukamwambia Mama Franci, huyu ni wangu wa kudumu naye.
Ndio maana nikakwambiaje, mudi yangu haiko kwa Baba Franci. Naomba unielewe kaka. Hapa sasa hivi alikuwa kwenye moyo wangu ni mume wangu. Wewe ukitaka tuelewane mimi na mimi, ongeza mambo Baba Latifa. Huyo Baba Franci kibushutu huyo, mimi kiukweli kwanza sijui mtu gani unaotajia hapa.
Lakini vipi sasa wewe maendeleo yako wewe na mume wako sasa, mume wako halali ambaye ulisema haupo tayari kurudiana naye, lakini leo unaona upo naye nyumbani, mnaendeleaje hapo nyumbani kwako? Na kwa bahati mbaya hatujamkuta.
Hilo ndio uloliacha sasa, na ndio la maana nataka kulizungumza hapa na mimi nikutrendishie. Yaani sasa hivi kiujumla, kama unavyoniona Mama Latifa, Mama Juma, nimerudi kwenye mji wangu, kwenye mjengo wangu. Unaona eh? Yaani sasa hivi wale walosubiria eti mimi nitaachika na Baba Latifa, Baba Juma aniache eti anipe taraka, wamechelewa. Mimi sasa hivi nimesharudi, mahaba moto moto, Baba Latifa, Baba Juma anajilia vyake sasa hivi. Yaani kwa raha zote yani tunararuana tu kwa raha zetu.
Yeye yupo wapi mpaka sasa hivi? Maana tunaona hayupo Baba Juma na tuna muda mrefu sana hatujaonana naye.
Mwanaume wakage nyumbani, anatoka asubuhi kwenda kuitafutia familia yake, ameenda katika mizunguko yake.
Kashahamia mjini hapa.
Shamba arudi tena.
Arudi.
Mimi niko mjini, yeye aenda shamba akafanya nini?
Lakini mara ya kwanza na mara ya mwisho, mara zote namaanisha alikuwa hayupo. Yeye ni mtu wa mapolini huko, anakuja mjini, polini mjini, akishikwa hamu ndo anakuja mjini. Vipi saizi umempa nini hicho ambacho kinaweza kimesababisha mpaka ameamua kuseto kabisa nyumbani kwako?
Nimempa vingi, mapenzi tu ya kweli, mwenyewe ameshaamua. Ameamua rudiane na mimi mke wake. Kwa hapa tena hakuna taraka. Yaani hapa ni mahaba tu kwa kwenda mbio.
Ninafahamu hizi habari za wewe kutoka na Baba Franci alizipata, na sisi kwa kweli tuna muda mrefu sana hatujaja kujua nini kilichojiri, lakini yeye alichukua hatua zipi labda kwa baada ya kusikia wewe umemsaliti na kwenda kutoka na mwanaume mwingine?
Asa unavyohisi Baba Latifa hapa ataongea nini kwangu mimi? Yaani mimi ule kiujumla mimi mwenzako ule kuku wangu simshikiagi manati. Atazunguka kwangu mimi atarudi tu. Kwa hiyo mimi Baba Latifa yani kiukweli labda nikwambie tu ambao kitu uko ukijui. Mimi Baba Latifa hapa kwangu hakoi. Yaani kama Kigoma hapa ndio Kigoma mwisho wa reli, treni haiendelei inageuza. Yaani hapa ndio kiujumla kafika. Kama hao wamemtrendishia wanategemea mimi nitaachwa, mimi Baba Latifa uwezo wa kuniacha kiujumla hana katika hii dunia.
Kuna watazamaji wanatamani kujua ni kipi ukiachana na mapenzi make, mapenzi nayo yana muda wake. Kuna muda mnaanza kuoneana tu kawaida kwamba kaka na dada mnaishi kama ndugu. Vipi, kuna vitu vyovyote ambavyo umesababisha labda umemfanyia, namaanisha kuna manyangarusi ambayo umeyafanya mpaka umeamua kumchanganya mzee wa watu kafikia hatua ya ku hivyo yani, kama nadhani umeelewa.
Kwenye mapenzi mwanaume huwa harogwi. Mwanaume harogwi, hakuna marogo kwenye mapenzi. Uchawi wa mwanamke katika mapenzi unao wewe mwenyewe, jinsi gani unavyomtreat yule mtu. Yaani kiujumla Baba Juma atahangaika, yaani kama mganga, yaani kama jini, mimi ndio mganga wake.
Hamna limbwata lolote.
Hakuna limbwata. Na nikisema labda niweke limbwata ule baba wake unamtia uchizi, mwisho wa siku ataweuka bure. Ya nini nijipe mzigo?
Hamna maombi.
Mwisho wa siku hata akitaka kunya ataniambia Mama Latifa anataka kunya. Kwa nini? Yaani mimi hapa yani burudani tu ndio hizo zinazompagawisha. Hamna marogo, hajarogwa, shida zake tu.
Shida zake. Au kuna maombi ulipiga na kweli akajibiwa? Kwa sababu tunajua before ulikuwa ni mtu wa maombi sana.
Kwanza sasa hivi hata Biblia yenyewe sijui iko wapi. Sijui hata nimeitupia wapi. Kwa hiyo hapa hapa hamna cha maombi, hamna nini, hamna maji wala hamna chumvi.
Umesahau ilipo.
Yaani mwenyewe tu kiukweli, yani mimi mwenyewe kama mwanamke huwa najiamini katika kazi yangu yani. Ndio maana nikasema ule kuku wangu wala simshikii manati. Si umemuona mwenye Baba Franci alivyochanganyikiwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni katika zile kazi Mimi ni mzoefu afu nina uhakika na kile ninachokifanya. Kwa hiyo nikisema sasa hivi labda nimeamua mume wangu nimdhibiti, nina uwezo wa kumdhibiti.
Mm.
Yaani iko hivyo yani. Hamna uchawi katika mapenzi.
Mama Latifa, mimi nakumbuka umesema kuwa achana na habari za Baba Fancy, tuongelee habari za mume wangu mpenzi. Na saizi nataka nimdhibiti vilivyo, yaani kuna sehemu nataka niende. Hiyo kauli nimesikia nikasema, ah, takuuliza ni wapi na unataka umdhibiti vipi labda
Kumdhibiti nani sasa, mume wako?
mume wako, yaani unasema unataka kumshikilia kweli kweli iwezekanavyo. Vipi, kuna njia zipi ambazo unataka kumshikilia kiasi hicho? Kuna watu nao wanataka kujua, watu na familia zao wanateseka kule.
Mimi nachotaka kuambia tu wanawake zangu msiojielewa labda.
Mm.
Hivi inatokeaje mwanaume wewe kabisa mwanamke umekaa kabisa ukatulia mwanamume wako eti anataka kupe talaka, unaachaje kwanza? Yaani kiujumla mimi mwanamke ambaye najiamini, Mwenyezi Mungu akujalia akili zako kama ziko mbili ongeza na ya tatu.
Mm.
Yaani kiujumla mwanamke takiwa akili yako ujiongeze, ujue jinsi gani ya kucheza na akili ya mume wako. Yaani hicho ndio kikubwa mimi ninachokigundua kwa mume wangu. Na ndio maana nikwambia nina uwezo yani wa kumfanya Baba Latifa chochote ninachotaka mimi na kwangu apindue yani. Yaani vyovyote naweza nikamfanya na kwangu apindue.
Ah, yani bado tupo kwenye mafumbo. Yaani huo uwezo wa kumfunga akili na ikafikia mtu anakuwa na uwezo wa kukufikiria ni wewe, kukupenda ni wewe. Yaani kuna vitu gani ambavyo unavifanya? Yaani kuna watu wanataka kujua yani kiundani zaidi. Yaani ukiachana na mapenzi, kwa sababu tunajua hivi ni vitu vya kawaida tu. Yaani vitu gani unavyovifanya ambavyo vinamteka kiasi hicho, yani mtu anashindwa kufanya kazi zake muda wote anakuwa anafikiria ni Mama Latifa, Mama Latifa.
Mapenzi mapenzi, lakini inategemea sasa na mtu mwenyewe.
Mm.
Unajua eh? Na inategemea na vitu gani. Sasa wewe unapolichukulia eti mapenzi yapo sijui nini na nini. Yaani katika maisha msijipe uhakika eti katika maisha kuna waganga wa kumloga mwanaume. Hakuna mwanaume arogwi.
Mm.
Labda mimi ndio maana nakwambia, ndio maana nikasemaje mwanamke yoyote inabidi ujiongeze.
Mm.
Kama Mwenyezi Mungu akujalia akili tatu, ongeza na ya nne. Inamaanisha mwanamke siku zote. Unajua mwanamke ni kama msanii eh?
Mm.
Anatakiwa ubunifu eh?
Mm.
Yaani nikishakuelekeza hivyo nadhani unajua mimi nazungumzia nini. Sitaki kudadavua sana. Yaani kiujumla ukishajiaminisha tu katika kazi yako unaofanya basi hakuna atakayekuzungusha kwa sababu mimi sinajua. Yaani unaambiwa katika maisha mtu unaoishi naye ukishajua weakness yake tu basi. Kwa mimi Baba Latifa najua mume wangu udhaifu wake ni nini.
Kwamba unataka kutuambia Mama Latifa wewe ni fundi sana chumbani?
Hayo ni siri yangu na Baba Juma, wewe tena ya kuhusu.
Kuna watu ubongo zao ni ngumu kuelewa. Mimi nimesha kuelewa, ila kwa faida ya watazamaji, ina maana wewe Mama Latifa ni fundi sana chumbani, inafikia hatua hata madawa nini wewe wala utumii, wewe ni ufundi.
Mi kweli fundi, mi natokea Tanga, alafu nimechezwa mimi miago, sondo.
Mm.
Kwa mizungu mingi naijua. Kwa mimi mwanaume yani kiujumla, yani mwanaume mimi unipelekeshe.
Mm.
Labda sijakutaka. Lakini kabisa nikasema sasa huyu mtoto wa mtu nataka nikaliharibu akili. Mimi nakuvuruga kweli.
Mm. Au sio?
Yaani na utu uzima wangu kabisa mimi nakuvuruga mbona wewe? Yaani kila ni burudani tu.
Kwamba hata mimi unaweza ukanivuruga?
Sijakuamulia haba nikasema sasa hivi hapa nataka nikuchanganyie akili. Mbona huko unaacha kila kitu?
Eh.
Yaani mimi nakukurutisha mpaka suruali, unaniambia naomba nauli tu niondoke.
Au sio?
Uwezo huo unao. Nikisema mtoto wa mtu sasa ngoja nikaliharibu akili.
Eh.
Mimi nakuharibu akili. Kwa hiyo mimi yani Baba Latifa kama Baba Latifa, mimi mharibu akili.
Kwa hiyo unataka kusema hata mume wako tayari umeshamchanganya.
Toka zamani yani.
Sasa kazi anafanya vipi? Kwa sababu tayari inaonekana ni mtu ambaye amesha be affected na swala la mapenzi. Anafanya vipi kazi? Au muda wa kazi ni kazi, muda wa mapenzi ni mapenzi?
Hilo kumbe linajulikana, muda wa kazi wa kazi, mapenzi mapenzi.
Kwa hiyo unataka kusema ni mtu ambaye hata saizi uwezo wa kuchepuka nje hana.
Hana anaenda kufanya nini sasa? Anaenda kugundua maajabu gani?
Mm.
Yaani mimi huko, yaani yule Baba Latifa sasa hivi kila anapomuona mwanamke barabarani anamuona kama mama yake tu.
Mm. Mm.
Alafu sasa asili moja labda nikwambieni, labda mjui kwa Baba Latifa.
Mm.
Mimi mme wangu labda nikwambieni, maanake sasa hivi namuona Mama Hadija anaanza kumtolea macho mume wangu.
Mm.
Labda hiyo ni yaani Mama Hadija kama Mama Hadija, mimi unachomtrendishia Baba Latifa, mimi Baba Latifa hanifichi chochote.
Mm.
Yaani wewe unachomwambia ukutana naye barabarani, mimi mwenzako siku anapopokea yote.
Mm.
Kama ulimtumia message, kama ulimwambia hichi, unaziani unadiriki kabisa kumwambia eti mimi niachike uje kukaa wewe, inahusiana na nini?
Mm.
Wewe ushazoea kutembea na Serengeti Boy, endelea navo, panya rodi wako.
Kwa hiyo unataka kusema saizi mume wako ni mtu ambaye hawezi kukaa na jambo kifuani, ushamharibu kila sehemu.
Yaani ule sio mwanzo tu, sio sasa hivi, toka mwanzo. Yaani mimi Baba Latifa ukiongea umbea, labda nikwambie tu kwa Baba Latifa, mimi na Baba Latifa tia neno usutwe.
Mm.
Unajua tia neno usutwe?
Mm.
Yaani ukimwambia kitu kwangu mimi kimefika kama kilivyo.
Ah, bana, hao ndo wanaume waliotekwa bana. Sisi sasa ni lini tunaweza tukaonana na Baba Latifa mwenyewe, kwa sababu nahisi wewe ndo kila kitu, wewe ndo ratiba yake, yani wewe ndo kila kitu kwa Baba Latifa saizi.
Baba Latifa hapo ukitaka kumpata Baba Latifa anapatikana Jumapili, ndio yuko nyumbani kuanzia asubuhi mwisho saa 10 anaenda kunywa kahawa.
Basi sawa, sisi tutakuja kupigana naye story Mama Latifa.
Karibu.
Kuna watazamaji wanawake wenzio sasa, unawaambia nini? Wape neno moja wanawake wenzio ambao wanateseka sana na haya mambo, wanahangaika sana kwa waganga, wanahangaika huku na kule, kumbe njia ni fupi kama hivyo.
Mimi ninachotaka tu kuambia nyinyi wanawake wapumbavu ambao msiojielewa, mna kazi ya kumaliziwa tu hela kwa waganga. Unaenda kwa mganga na anakupa kuku. Huyo kuku wako si bora ukamtengenezea supu akalewa mume wako. Inabidi wanawake kama wanawake mjiamini, mwanaume harogwi. Khadija Kopa alishosema mwanaume harogwi, mwanaume anarogwa kwa vitu na mambo ndio yanamroga mwanaume. Mwanaume harogwi, unapoteza tu muda wako.
Bana, mwanaume harogwi, unapoteza muda wako bana. Endelea kuwa pamoja nasi, panapo majaliwa tutakuja.